13 na mstari wake ni ule wa kwanza, takamata mstari wake wa 3 mpaka 6. Marko sura 13 mstari wa 3 mpaka 6. Na tungekuwa na tableau kumbe tunaandika deja vitabu pale, mais bon, petit à petit, pole pole tu. Amina, amina. Basi mwache tusimame kwa kusoma usomi. Inasomeka hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni mbele ya hekalu, Petro na Yakobo na Yohane na Andrea walikamuuliza siri, utuambie maneno haya yatakuwa wakati gani? Maneno haya yote yatamalizwa alama gani? Amina, amina. Tukamate mstari wa 5. Inasomeka hivi: Yesu akaanza akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye ninyi. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, nao watadanganya wengine. Lakini wakati mtakaposikia habari za vita na uvumi, msifadhaike, sharti maneno haya yafike, lakini mwisho haujakuja bado. Mnaweza kukaa. Tunakamata pia kitabu cha Mezali, Mezali 12:12, Proverbe 12:12, Proverbe 12:12 inasomeka hivi: muovu anatamani mawindo, anatamani mawindo mabaya, lakini shina la wenye haki linaleta matunda. Lakini shina la mwenye haki linaleta nini? Matunda. Shina la mwenye haki linaleta matunda. Mniruhusu nikamate kitabu kingine, kitabu cha Isaya. Isaya sura 11 mstari wa kwanza kuendelea. Isaya sura 11 sura 1 na kuendelea, tusikie kama Mungu anataka tufundisha leo nini. 11 mstari wa kwanza na kuendelea, inasomeka hivi: na kitawi kitatoka katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya akili na ya ufahamu, na roho ya shauri na uwezo, na roho ya kuogopa Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kuogopa Bwana, naye atahukumu kwa kufuatana na anayoona kwa macho yake, wala hatahamakia kwa kufuatana na anayosikia kwa masikio yake. Lakini atahukumu masikini kwa haki, naye ataonya wanyenyekevu wa adui kwa haki, na atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua uovu. Amina, amina. Katika somo ya leo, Mungu anapenda tuzungumzie juu ya kitu ambacho kinaitwa shina. Shina, hebu sema shina. Shina. Amina, amina. Shina maana yake Kifaransa wanaita racine. Wakati tunakamata mumea kwa masomo sasa tulikuwa nakuwa hayo, bakatupatia aseme mumea inakuwaka na trois parties. La plante a trois parties. La racine, les racines, la tige et les feuilles.
Aseme majani na hii muti na nini na mizizi. Asa kwa siku ya leo tunazungumzia juu ya shina. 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 Shina ya Mkristo. Amina, amina. Shina ya nini? Ya Mkristo. Eske mnajua kisi na Mkristo kuna shina?
Ndio.
Amina, amina. Ile ndio jambo ambalo tunataka zungumzia leo. Shina ya Mkristo. Ama shina nimesema ni kama kitu ambacho kinakamatisha kitu fulani. Vile niko sa fondation. Iko sa donc kisi tulisema Mswahili ni kama mizizi fulani. Mfano, mkoona miti yenye mwiko kule nje. Kitu kinaacha ile miti inashimama ni nini? Ni shina yake. Amina, amina. Mkoona mgomba inashimama muparcel, haishimame ayo peke peke. Lakini kuko kitu kile kinaacha ile mumea inashimama. Amina, amina. Kwa mfano mkaona hata tukoona na manyumba siko na shina. Mnaona hii nyumba hapa. Hii nyumba ndio siko na shina. Nyumba nyingine siko huko yulu. Hii shina kama haiko, yaani shina ni kama tunaisema fondation. Fondation ndio inaitiwa kama nini? Shina. Na Mkristo iko na shina. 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 Yaani kenye unashimamia yako. Chenye unashimamia yako. Amina, amina, amina.
Amen.
Kenye unashimamia yako. Biblia inaenda tuambia hivyo. Nikikumbuka hata mkitabu cha Marko. Mkitabu cha Marko muko na kuwa habari moja hivi iko na kuya mkichwa changu. Biblia inasema Yesu akaleta mfano ya mbegu. Mbegu zimoya zilitupiwa fasi kwenye kuko udongo ya mzuri zikaota. Na mbegu zingine zikatupiwa fasi kwenye hakuna udongo wa mzuri hazikuota. Na Yesu alitafsiri aseme hizi mbegu zenye zilitupiwa fasi kwenye hakuna udongo wa mzuri ni alama ya watu fulani wenye wanafurahiaka neno la Mungu. Wakati wanakuwa wanafurahia neno la Mungu, lakini kwa wanafurahi tu kwa midomo, amina, amina, amina. Yesu akatafsiri akasema nini? Lakini hawa watu wakati wanakuwa na tatizo moja, hawa watu wakati wanaweza furahia neno la Mungu, lakini wakati matatizo ama majaribu itakuya, hawata resiste na wote wanaacha Yesu kwa sababu hawana nini? Shina. Amina, amina, amina.
Amen.
Biblia inasema wakati Yesu alikuwa hapa kudunia, alichagua wanafunzi 70 disciples. Penye Yesu anawaonesha verite yake. Ikafika wakati anawaambia maneno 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 yake. Kumbe wengine katikati yao walikuwa wiko nafuata tu Yesu hivi tu, kumfuata kumfuata kumfuata. Wao hawana rasini, hawana shina. Jean chapitre 6. Jean chapitre 6 kuanzia verset 66, nisomee pale Mathieu, kwa kila mtu asikie. Jean chapitre 6 66. Tuko napenda tujue maana ya shina. Shina. Jean chapitre 6 verset 66 inasomeka nini?
Nasomeka hivi: kwa sababu ya maneno haya
Oui. Kwa sababu ya maneno haya
wengi katika wanafunzi wake
wengi katikati ya wanafunzi wake ndio wakarudi nyuma.
wakarudi nyuma,
Ndio.
wala hawakutembea tena pamoja naye.
Amina, amina. Ikala pale. Biblia inasema ni watu wenye walikuwa wanafuata Yesu. Wakati wengine wanasema amina, nao wanasema nini? Amina. Wakati wanacheza, wanachezea Yesu, nao wanacheza. Lakini ikafika wakati Yesu anaanza sema maneno. Wakakuta hapana ibwa twama hikwamo. Wakarudi nyuma. Walirudi nyuma kwa nini? Kwa sababu hawakukuwa na nini? Shina. Siku ya leo tunapenda tujue kama shina ni nini. Kitabu cha Isaya kwenye tumesoma pale mu Ezai 11, Ezai 11, Ezai chapitre 11 verset 1 kuendelea. Biblia inasema aseme Mungu mpla yake ya kukuya okoa. Atakuya okoa na uokovu, yani Mungu atatokea mshina Ya Yese. Amina, amina. Vedile atatokea murasine ya Yese. Oro mwenye alitokea mkizazi kya Daudi haiko mwingine. Mwenye alitokea mkitabu mkizazi cha Daudi haiko mwingine. Na ule mwenye alitokea mwa kile kizazi cha Daudi ndio mwenye wanaita shina, ndio shina ya Wakristo. Amina, amina. Ni kusema shina haiko mtu mwingine, c'est le Seigneur Jésus Christ. Amina, amina. Shina yetu c'est qui? Jésus Christ. Nikamatia Apocalypse chapitre 22 verset 16. Apocalypse, Ufunuo. Ufunuo. Ufunuo 22 verset 16. Chap chap, wakupata nafata soma mbili.
Inasomeka hivi: Mimi Yesu nimetuma malaika yangu
Oui. Mimi Yesu nimetuma malaika yangu
kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
kwa oui.
Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi.
Amina, amina. Biblia inasema shina ni nani? Yesu Kristo aliyetokea katika kizazi cha nani?
Ya Yesu.
Yaani shina ya Mkristo haiko mtu mwingine ni nani? Yesu Kristo. Jean chapitre 14 verset 6. Shina yetu sie wa Kristo ni nani? Vile mwenye sie tunashimamia hapo. Jinsi mnaona miti kule inashimama, eh? Jinsi mnaona kule miti inashimama. Na sie wa Kristo kenye tunashimamia kwa tushimamie kugengine. Shina yetu ni nani? Yesu Kristo. Ndiyo inasomeka nini?
Jean chapitre 14 verset 6 inasomeka hivi.
Oui.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akasema nini? Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Yeye ndio njia, kweli na nini?
Na uzima.
Yebidi kitu kenye tunashimamia hapo, sie wote tuko humu sepiske tuko semence ya Yesu, tuna uzima ndani yetu na ile uzima haiko mwingine, c'est le Seigneur Jésus Christ. C'est-à-dire Jésus Christ yeye ndio shina yetu. Yeye ndio mwenye tunashimamia hapo. Amina, amina. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 11. Yeye ndio uzima yetu, Yesu ndio kweli yetu na yeye ndio njia yetu. Mtu akifika hapa anataka leta vingine vyenye haiko vya Yesu, ule tutamuita mpinga nini? Mpinga Kristo. Lakini shina yetu c'est qui? C'est le Seigneur Jésus Christ. Oui, inasomeka nini?
1 Corinthiens chapitre 3 verset inasomeka hivi: maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine
11 inasomeka nini? Oui. Mtu hawezi kuya anatia msingi yengine.
ila amina.
Amina, amina. Imagine, unaona hii nyumba iko hapa, ishajengewa. Jinsi iko hapa, fondation si ndio hii. Sasa mtu mwingine anakuja anatosha, nitosha hii fondation, ninatia wengine. Eske ile nyumba itaresiste? Sitafuata fani? Itafuata anguka. Sasa tunapenda kujua shina yetu, sie wa Kristo yenye tunashimamia. Ile shina ndio ya watu. Mtu hawezi kuwa analeta vitu vingine. Oui frère.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine
Mtu hawezi kuweka msingi mwingine, ndio?
ila ule uliokwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
Chap chap unasoma na authority, hapana kuogopa. Unasikia? Rudia mverse watu wasikie, ndio.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine,
Mtu hawezi kuweka msingi mwingine. Amina, amina.
amina,
Aseme puruke mfike mbinguni, inaomba mwache fanya hivi. Inaomba uheshimu Sabato. Inaomba usibebe kwa vitu fulani. Inaomba kumbe revera vale kole. Donge vile haiko vile. Haiko vile ndio vyenye viko mnini vya kukupatia uzima. Lakini msingi ni moja. Ukishimamia kumusingi mmoja, hapana kunishimamia kumie Jacob. Lakini shimamia kumusingi mmoja, shimamia kushina moja. Endelea ile verse inamalizia nini?
ila ule uliokwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
Asema Yesu Kristo, mtu hawatakuya na place yengine msingi. Hautakuya bana place yengine banakutosha mo Yesu iba banakutia mo vingine. Mtu akukutosha mo Yesu anakutia mo vingine, ule ni mpinga Kristo. Amina, amina. Jina yetu sie wa Kristo ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani anastahili kusifiwa? Yesu Kristo. Nani anastahili kuinuliwa? Yesu Kristo. Na shina yetu ni nani? Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amen.
Yesu yeye peke peke ndio nani? Shina yetu yenye tunashimamia kwa sie wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 3:11 anasema kwamba mtu hawezi kuja na tia msingi yengine. Tukaona mtu anakuja anatia vingine. Sasa anatosha Yesu anatia vingine. Oh, Yesu Kristo Yeye ndiyo shina yetu. Galati chapitre 1 verset 6. Wagalatia 1:6. Mtu hawezi kuja anatia yengine shina. Gimwangalia ile miti gisi inashimama kule. Iko hivi inashimama. Msizanie uko pale utokea tu unatingiza hivi, usiakose nini naiangusha. Amina amina. Aha, acha sasa niwaambie. Kuko na watu wenyewe wanashimama ku Yesu, wenyewe wanatubanesi tu wanakuja wanakutosha ku Yesu na unafuata itika. Lakini nataka kuambia wewe mtoto wa Mungu mwenye uko humu. Shimama kuwa siri Yesu, shina yako, Ukristo wako buanjie ndani. Amina amina. Buanjie ku Yesu. Yesu njo numero 1, shina yako, mutatizo yako, muhitaji yako, usiendee hata pasteur. Amina amina.
Amen.
Amina amina amina. Hata kama pasteur haiko karibu, jua kwamba Yesu ndaboro iko pamoja na wewe. Amina amina amina. Yeye njo shina yako. Yeye njo msingi yetu sie wa Kristo. Hatuwezi enda mbali na nani? Na Yesu. Yeye njo shina yetu mwenye tunashimamia. C'est lui notre racine. Racine yetu ni Jésus Christ. Oui, Galates 1:6 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ninastaajabu ya kuwa mumemwacha hivi upesi yeye ambaye aliwaita,
Oui. Ninastaajabu. Kuna watu wenyewe walikuya wakawahubiri jina la Yesu, wakasema Yesu ndio mwenye anaokoa, lakini wakafika kunivo wakaacha Yesu, iba wanaanza FATA masheria ya Wayahudi. Heshimu siku ya nani? Usikule na nini na nyama fulani. We Mkristo usifanye tena hivi. Ukifanya hata ukikunya sijue wala samani ukikula sijue nyama fulani hautafika mbinguni. Wakaacha Yesu. Wakaacha Yesu, wakaacha fatana na ile masheria ya Kiyahudi. Ndio Paulo anaregrete, nina regrete nyie watu niliwaambia kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli. Niliwaambia kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Mumeacha Yesu. Malizia verse. Inasomeka nini?
mumeacha Yesu katika neema ya Kristo,
Mumeacha Yesu katika neema ya Kristo, ndio.
mkageuka kwa habari njema ya namna nyingine.
Amina amina. Yaani kuko habari njema ya namna Vedi, habari njema, msikie, habari njema ya namna nyingine njoo ya wapi? Njoo wakati mtu anakuja anakuambia seme Yesu haiko Mungu. Amina amina.
Amen.
Mungu mtu akikwambia seme Yesu haiko Mungu muumbaji, ule amekuletea habari njema ya namna nyingine. Mtu akukuletea habari njema ya kusema kwamba wakati mtu tunabatiza kumbe bakubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ile ni habari njema ya namna mwingine. Lakini sie wa Kristo, Biblia inasema wote wenye waliaminiaka Yesu mu Biblia walibatiziwa au nom de Jésus Christ. Amina, amina, amina.
Amen.
Asa mtu wakati anakuletea vile anakwambia oh, kuko utatu mtakatifu. Mungu ni utatu. Kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na wale watatu ni mmoja. Mwambie vile vinaandikiwa wapi? Lakini sie watoto wa Mungu tuna reconnaître qu'il y a un seul Dieu. Muhabari njema yetu tunajua kwamba Mungu ni mmoja. Na ule Mungu jina lake ni nani? Yesu Kristo. Na kila mtu akukuletea venye viko kinyume ile ameleta habari njema ya namna nyingine. Endelea.
Inaendelea hivi, isiyo nyingine.
Oui. Ukwe nasoma na autorité. Est-ce que unaona mimi niko nasema naoga kweli? Basi unasema isiwe nyingine. Paulo anasema sa padri. Soma bien. Amina amina.
Amen.
Unasoma bien watu wakusikie kama uko na unasema saa jeune. Vas-y, verset 7 inasomeka nini?
Verse 7 inasomeka hivi, isiyo nyingine.
Oui. Oui.
Lakini kuna watu ambao wanawatabisha.
Lakini kuna watu wenye wanavitoa viko nataabisha, wengine viko napita pita huku na vimaleti. Waseme yo Mungu ni mwingine, Yehova, Yehova, njoo, njoo. Mimi nasema vyote. Yehova njoo, njoo Mungu. Yehova, njoo. No. Wewe mwambie, tupatie verse kwenye Yesu alisemaka babangu njoo Yehova. Umpatie tumwambie tu hivi. Tupatie verse Yesu anasema kwamba baba yangu njoo Yehova. Hawajui maana ya kusema Yesu Kristo. Yesu Kristo maana yake ni kusema Yehova mkombozi. Amina amina.
Amina.
Huyu endelesha usomi.
Lakini kuna watu ambao wanawatabisha
Kuna watu ambao wanawataabisha ndio.
wakataka kugeuza habari njema ya Kristo.
Wanataka kugeuza habari njema ya Kristo ndio.
Lakini sisi ama malaika ya mbinguni
Lakini sisi hata wa malaika wa mbinguni msikie kisi Paulo anasema ndio.
tukiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile,
Aseme sie Sie ba mitume wa Yesu tukiwahubiri habari njema kinyume na ile ya kwanza, yaani ya kuwatosha kwa Yesu, wanabatia fasi nyingine. Ndio,
Ambao tuliwahubiri ninyi, alaaniwe,
ndio aseme mtu mwenyewe atakuwa anahubiri yengine mbali na vile venye mitume wa Yesu walihubiriaka, afanye nini?
alaaniwe.
Haiko mimi ndio ninasema, haiko mimi ndio ninasema. Rudilia pale, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: lakini sisi ama malaika ya mbinguni
Oui. Lakini sisi ama wa malaika wa mbinguni,
tukiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile,
ba mama yetu ba baba yetu nyewe venye mko mtu tukiwa tunaanza bambia kisi Yesu haiko Mungu. Tunasema venye viko kinyume ya ba mitume ba Yesu. Paulo anasema nini?
lakini sisi ama malaika ya mbinguni tukiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile
Ndio. Tukiwahubiri habari njema za mbali na vile vimeandikwa, ndio.
ambayo tuliwahubiri ninyi, alaaniwe, alaaniwe,
Ndio, ndio. Tufanye nini? Wale wa kuhubiri vile wafanye nini?
walaaniwe.
Walaaniwe. Ndio maana tulikuwa naambia wengine kule wakati uko nahubiri, wewe tu wanakuwa nakwambia seme, wakati utakuwa naomba tu wanasema, tutakuwa nasema fulani uniombee, fulani uniombee, fulani uniombee. Eske Yesu alisemaka watakuwa na kuombea kwe? Yesu alisemaka ufungule kinywa chako na umuombe yeye. Akasema wakati unapoomba, omba baba yako aliye wapi?
Mbinguni.
Hapana kusema tu wewe njoo batakuwa wewe tu njoo wakubakwe na kuombea, fulani niombee, fulani niombee. Hapana.
Ndiyo,
Lakini na wewe unaweza fungula kinywa na wewe unajiombea. Juu ile mahabari za vile ya kusema fulani uniombee, ile ni habari njema ya namna nyingine. Ndio kila mtu ambaye anaweza kuwa na habari njema ya vile, yeye ni mpinga Kristo na yeye haiko juu ya shina. Ndio maana leo tuko naenda tafuta kwamba shina yetu ni nani? Yesu Kristo. Wa Efeso 2:20. Efeso chapitre 2 verset 20. Wa Efeso 2:20. Shina yetu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mtu ambaye atakuya analeta mambo ambayo iko kinyume ya Yesu. Ndio maana sie nyie gisi mko humu, sie tunakombatra kila mtu mwenye afundishake maneno ya Mungu gisi iko mu Biblia. Amina, amina.
Amina.
Tunapigana na wewe hapa, hatutakupiga mangume. Mimi tunakwambia vile vile unakuwa unasema vinaandikiwa wapi? Efeso 2:20 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume
Oui. Mumejengwa. Mumejengwa, sema kanisa ya Yesu. Kanisa yenye mnasikia? Donge kanisa ya Yesu imejengewa juu ya msingi wa mitume na manabii.
na manabii.
Amina, amina, amina.
Amina.
Msingi ya mitume njoo ya watu. Or Paulo alisema 1 Corinthiens 3:11. Aseme sie watu, sie wa Kristo hapa wa leo tumejengwa juu ya shina moya, juu ya msingi. Yaani msingi haiko vingine. Msingi ndio kusema tu shina, shina yenye sie tunashimamia yako.
Ndiyo, amina.
Amina, amina, amina. Ndio wa mitume wa Yesu wanasema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Sasa tuangalie msingi ya mitume njoo ya wapi? Ama shina ya mitume njoo ya wapi? 1 Corinthiens 3:11 inasemeka nini?
Inasomeka hivi, tusome katika jina la Bwana wetu nani Yesu Kristo.
Oui.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine
Mtu hawezi kuweka msingi mwingine.
ila ule uliokwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
Ndio. Msingi mwingine mtu hawezi tia nyingine, lakini ile msingi ambayo imeweka ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndio msingi yetu.
Ndiyo, amina.
Amina, amina, amina. Shina yetu ni nani?
Yesu Kristo.
Ukiishi Mungu Kristo, wewe simama ujue kwamba hapa ninasimamia kuna Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mtatizo yako, magonjwa yako, jua kwamba wewe unasimamia kuna Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Shina yetu sie wa Kristo haiko mwingine, ni Yesu Kristo.
Kristo.
Ni Yesu Biblia imesema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii.
Kristo.
Wa mitume wa Yesu wanaenda tuambia kwamba hakuna misingi mbili, hakuna misingi tatu, lakini kuko msingi moja, kuko shina moja, na ile msina ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Kamata Actes des Apôtres 4:12.
Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4:12. Tuangalie msingi ya mitume kama juu ya wapi. Msingi ya mitume juu ilikuwa ya wapi? Shina ya mitume juu ya wapi? Juu ya wapi? Juu ya wapi? Oui frère.
Inasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine,
Oui. Hakuna wokovu katika mwingine.
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu
Hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa
walilopewa watu tupate kuokolewa nalo ya Yesu Kristo.
isipokuwa jina ya nani? Yaani Yesu pekee, yeye pekee, yeye ndio shina yetu. Shina yetu, shina yetu, shina yetu ni Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Hakuna shina mbili, hakuna shina tatu, lakini shina yetu ni nani?
Amina. Yesu Kristo.
Tumejengwa juu ya nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Imani yako wewe ambao umefika hapa ijengwe juu ya Yesu, hapana kujengwa juu ya chisomo. Amina, amina.
Amina.
Imani yako ingekuwa juu ya chisomo, chisomo kitakudesevua. Leo mumisomo mnakuwa balozi, wapasteri wanapatiana masumu, wadada wanafanya umbaraga, watu wanaenda muzami kiolela, lakini hata kuambia shina ni moya. Haukukuyaka hapa mjisomo sio kusimama kwa imani ya watu wengine, lakini kama umekuya hapa, simama juu ya nani?
Yesu Kristo.
Ukisimama juu ya Yesu, Biblia inasema hata jaribu zikuje namna gani, wewe utasimama pale. Jana sasa tulikuwa humu, nilipatia wengine wenye tulikuwa nao, wenye tulienda hubiri nao chala, nikawapatia mfano, niseme muangalie monument historique ya nani? Ya Butembo iko pale. Kuko mbaba iko hivi. Si anashimama chini bashaka chini kuko fera beto, yani shina yake ndio ile pale.
Ndio.
Yeye iko tu pale. Mvua inanyesha iko tu pale hivi. Jua inawaka iko tu pale hivi. Pusiere inatokea kule iko tu pale hivi. Muvile hamutakuwa kazi mnakuwa kama janja, Monima iko tu pale hivi. Amina, amina.
Amina.
Watu wanapita biko na isema sema, bati ule mbaba isoba. Yeye tu iko tu pale hivi. Amina, amina, amina.
Amina.
Na mtu wa Mungu vile ndio anaweza simama juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Hapana kuwa na imani ya kucheza cheza. Wewe njoo huyu kule, wewe njoo ule kule, wewe njoo ule kule. Acha nikwambie, sie penye tuko hapa tumejengwa juu ya Yesu Kristo. Yesu njoo Mungu wetu na shina yetu ni nani?
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Katika kitabu cha Yohane 14 mstari wa 6 Biblia inasema kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Uzima yetu ni Yesu Kristo. Yeye ndio shina yetu. Amina, amina.
Amina.
Rudia mwa ile verset. Jean chapitre 6 verset 66. Ukiwa watu wajue kenye kinaachaka watu wanatoka kushina wanaenda mbali ni nini? Jean chapitre 6 verset 66. Tuende pole pole. Uke kila mtu ajue. Lakini tumejua kisi shina ni nani?
Yesu Kristo.
Oui frère.
Inasomeka hivi: kwa sababu ya maneno haya
Aha. Kwa sababu ya maneno haya
wengi katika wanafunzi wake
wengi katika wanafunzi wake yani wakatoka kunini?
wakarudi nyuma,
Kushina.
ndio,
Wamaenda chama kala mazima. Chama kala ndio frère.
wala hawakutembea tena pamoja naye na Yesu Kristo.
Hawakutembea pamoja na nani? Uiendelesha usomi.
Inaendelea hivi: basi Yesu akawaambia 12, ninyi munataka kuondoka vile?
Yesu akasema nini? Akaambia sasa wale wenye walibakia pale ni wangapi? 12. Akasema na nyie mnataka toka kushina, na nyie mnataka toka kushina. Sasa msikie maneno ya wale watu wenye wameshengewa juu ya shina, wenye wanakuwa na maposition, viko na caractère, viko na caractère, hawashanjake hata mpepo inakuya ye, hata majaribu inakuya ye, hawashanjake. Ndio ikasemeka nini?
Basi maandiko ya Mungu inaendelea hivi: basi Simoni Petro akajibu, Bwana, tutakwenda kwa nani?
Ikasema nini? Akajibu nini frère? Bwana. Basi Bwana, tuende kwa nani tena?
Wewe Una maneno ya uzima wa milele.
Ni wewe ndio una maneno ya uzima wa nini?
Wa milele.
Amina, amina.
Amina.
Ukitoka juu ya Yesu hauna uzima wa nini?
Wa milele.
Amina, amina. Na ule Yesu ndio mwenye sie tuko na ubiri, Mungu wa kweli mwenye alitoka mbinguni akashuka hapa kudunia akatoa mwili wake.
Amina.
Maneno yake yenye tuko nafundisha ndio maneno yenye iko na nini? Na uzima.
Na uzima. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Petro akasema hapana. Basi papa, tuende tena wapi? Tuende wapi? Hata kama watu iko na tuchamba, wanatuambia tuko wapumbavu, tubakie tu hapa. Maneno yako ndio maneno ya nini?
Ya uzima.
Lakini sikia nikwambie, shina yetu sie wa Kristo, shina yetu c'est la parole de neno yetu.
Juu
Donc shina yenye sie tunasimamia hapo ni neno la Mungu ndio shina yetu.
la Mungu. Ndio.
Paske ile neno ya Mungu ndio neno yenye iko na nini? Na uzima.
Ndio.
Na ule neno haiko mwingine, ni mwenye alitoka mbinguni akashuka hapa kudunia akavala mwili, na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Akatuambia nini? Akasema yoyote ambaye ananiamini naye ana uzima, na ile uzima haiko ya siku tatu, haiko ya juma moja, haiko ya miaka 2, haiko ya miaka 10, haiko ya miaka 20, haiko ya siècle moja, haiko ya millennaire. Akasema yoyote anayeniamini ana uzima wa nini?
Wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ukiamini Yesu pia la vie éternelle.
Nane.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Shangilia Yesu Kristo tena. Amina, amina, amina.
Amina.
Yeye ndio Mungu wetu, yeye ndio shina yetu.
Ndio.
Anatupenda sana.
Amina.
Yeye ndio baba yetu. C'est lui qui nous donne la vie. Mwenye alikuwa na hamu ya umbaraga, lakini hamu Yesu Kristo akaja na kupatia uzima yake, anatosha ile mahamu. Haiko wewe utajitosha mwa ile mahamu. Yeye peke peke, ile ni kazi yake ya Mungu, ya Mwokozi, ya kuokoa.
Ndio. Amina.
Ulikuwa na hamu ya mbaraga, ulikuwa na hamu ya ulevi, ulikuwa na hamu ya uchawi, ulikuwa na hamu ya kufanya aina yote ya dhambi. Ukibakia yulu ya shina, Yesu atakupigania na atakufanyia vita, na yeye mwenyewe anakupatia hamu ya utakatifu. Amina, amina, amina.
Amina.
Yeye ndio shina yetu.
Ndio.
Yesu ndio shina na Yesu ndio neno ya Si hatutatoka kwa Yesu, paske tukaenda mbali na Yesu hatutapata tena uzima.
Yetu. Uzima. Uzima.
Hata wanatucheka, hata wanatuonea, hata wanasema ni bashire mate, hata wanasema wale hawana akili, sie tunabakia si la fondation des apôtres.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Hata kama wanasema wale msibasikie, ni watu wenye hawana akili, sie tutapigana na wewe, tunakwambia vile wenye uko nafundisha mjisomo chetu vinaandikiwa wapi? Shina yetu ni Yesu Kristo.
Amina.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tumeenda kuta msingi wa mitume na manabii ni jina la nani?
Ya Yesu Kristo.
Alikuwa akishuhudia nani?
Yesu Kristo.
Na sie hapa tunashuhudia sana, hatutashuhudia chesomo.
Ndio.
Pengine inakumbuka jana mama moya hivi anakia anakamata mikro, basi naye na byana berehera namuwania kutsibu konde ewetu eno erusunga abalwana eri ubire ebinyo bya Mungu sibaleyo ibwa. Sasa nje natakire Mungu aticha erembwere chisomo chenu muri erina lyacho yochi bo alikuwa anapenda tumwambie jina ibada tutakwambia tuseme jina hainge njoo jina fulani, jina itakusaidia kunyini wewe kama uko wa Yesu utufate. Yesu mwingine balikia uliza Yesu ati papa unalalaka wapi kweli? Yesu akumwambia akasema nalalaka mkartie fulani. Anambia wewe unifuate utajionee. Ndio maana wakati mko na hubiri nyewe wahubiri muhubiri na fier.
Ndio.
Hubiri na fier hata kama watu wanakutupa kwa majiwe, bakia na ile mshimamo yako pale tu kwenye kuko benediction yetu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana sasa Yesu ndio nini? Yesu ndio nini? Tufuatane pia. Yesu ndio nini?
Shina.
Yeye tunasimamia kwa ni nani?
Fondation.
Fondation yetu ni nani?
Yesu Kristo.
Sasa Yesu yeye ndio shina na sie wa Kristo sie ndio muti. Ay. Eske mnanisikia? Sie wa Kristo ndio muti, mumea. Me Yesu Kristo wetu yeye ndio nini?
Shina.
Jean chapitre 15 verset 4 kuendelea. Amina, amina, amina.
Amen.
Yaani Yesu yeye sie tunasimamia kunani?
Kwa Yesu Kristo, sawa? Mwangalie miti kule. Nini ndio inapatiaka ile miti ikuwe na ile couleur ya vert? Ni nini? Si ni shina? Nini ndio itaacha? Msikie. Nini ndio itaacha ile mti inakuwa na matunda? Ni nini? Shina yetu ni nani? Na sie tunakuwa mti ya yule. Sawa sawa. Sasa tuangalie sasa. Jean chapitre 15 verset 4 kuendelea. Nasomeka nini?
Inasomeka hivi: kaeni ndani yangu,
Oui. Yesu anasema sasa nini? Tufanye nini?
tukae ndani yake,
Tukae ndani yake, ndiyo,
na mimi ndani yenu.
na mimi ndani. Msikie bie, msikie kila mtu, utaenda pale pole pole watu wasikie.
Ndio.
Yesu anasema tukae ndani yake na yeye ndani yetu. Mfano, si mnaona hapa tuko ndani ya nyumba. Hapa tuko ndani ya nini?
Ya nyumba.
Mfano, sasa hii nyumba njoo Yesu.
Ndio.
Hii nyumba njoo nini? Yesu anasema mkae ndani
Yesu yake.
wenye mfano, mwangalie wenye viko napita nje. Eske wenye viko napita nje viko natuona?
Hapana,
Wenye viko napita nje viko natuona?
hapana, nyumba.
Viko naona nini? Eske tunafuata bien?
Ndio,
Viko naona nini?
ndio.
Ndio maana mu maisha yako wewe mtoto wa Mungu, watu wasikuone nje, lakini nje yako waone nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Kwa maana unakaa ndani ya nani?
ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Mkuvala yako, mkusema yako, mkutenda yako, watu wasikuone wewe nje, lakini waone nani?
Yesu Kristo.
Yesu alikuwa kama mtu wa kweli. Yesu alikuwa kama mtu wa mapendo. Yesu alikuwa anaambia watu kweli. Yesu pia hakuwa anaogopa. Amina. Yeye hata una sura yako ati unani lo baba ulu akose. Yeye alikuwa anaambia watu kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Oui, endelesha frère.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, sawasawa tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake
Kaeni ndani yangu, ndio, na mimi ndani yenu. Sawa sawa tawi. Mnasikia? Yaani sie tuko matawi ya nani?
ya Yesu Kristo.
Yesu. Matunda hatutaweza kutoa matunda na hatuko kumsingi ya Yesu. Yesu ndio racine yetu na Yesu anapandisha matunda. Sasa sie peke peke tunazaa nini? Matunda. Sie wenyewe tulibakia kushina. Endelesha frère.
Kama halikai ndani ya mzabibu, hivi hamuwezi msipokaa ndani yangu.
Ndio. Achia pale. Yesu anasema tusipokaa ndani yake. Yakini wakati anasema ndani yake, veut dire c'est dans sa parole. Wakati tu hatuikale mneno yake, wakati hatusimame kumsingi, hatusimame kwenye Yesu, veut dire kwenye kuko neno yake, hatutaweza hata neno moya.
Ndiyo,
Atabambia nyie wote gisi muko humu, mukesema tuna munajidétacher ku Yesu. Mie kinachaka kinanipatia nguvu na kinacheka watu hata wanipige vita ya hawataniwezaka juu position yangu iko wapi? Ku Yesu.
ndio,
Hata watu waseme ule tuta eske siku mambo sijue kose mliona mafoto, watu wanakamata foto yangu wananitia koi nani ya ripe aseme nisha amu mtu ana Biblia anasema ule nitakata kichwa yake tu 2 jours uningoje. Aseme 2 jours nimngojee ataniua. Yasema bo, Biblia inasema nini? Biblia inasema mwenye anauaka ni Mungu. Bo, kama Mungu napenda nikufe, bo nikufe. Sawa, huyu anasema nitakufa. Na kama yeye ndio anasema vitaburudi ria. Na kama Mungu ndio mwenye amesema, njoo vile tu.
ndio, ndio, ndio,
Ndio maana hata maneno ya watu usikuwe na iogopa hata kidogo. Mtu akikutakia mabaya, kama haiko Mungu ndio alisema vinamrudilia kule.
ndio, fondation.
Bakia tu kunini? Bakia pale.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Njoo sasa, sie tuko matawi na Yesu ndio shina yetu, ili tuzae matunda, tubakie juu ya nini? Juu ya shina yetu. Shina yetu ni Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kuna watu ambao wanakuwa juu ya bo, akose tusome kwanza hii andiko hapa. Jeremie 17:5. Jeremie 17:5. Jeremie 17:5. Jeremie chapitre 17 verset 5. Tuangalie hali ya mtu mwenye anasimama juu ya shina, anakuwaka namuna gani?
Amina, amina.
Amina.
Ndio, inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi. Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule anayeamini mtu,
Bwana anasema hivi. Aha. Ambo. Ule mtu anayeamini mtu ni mfanye mtu gani?
analaaniwa.
Ni mlaaniwa. Endelesha.
Anayefanya mtu kuwa mkono wake.
Wakati unakamata mtu, ulishakamata padri wako, ushakamata pasteri wako anakuwa kama Mungu wako. Nakwambia mbele ya Mungu. Saa hii ulishakamata kisomo chako inakuwa kama njoo Mungu wako. Nakwambia kweli. Kuanzia saa hii Mungu anakuita huko mulaa.
Ndio.
Endelea mbele frere.
Inaendelea hivi, na moyoni mwake ameacha Bwana.
Moyoni mwake umeacha nani?
Bwana.
Wewe umetoka kumsingi umeenda kwenye watu. Kuna watu wenye wanaishi misingi yao ni watu, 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 watu.
Ndio,
Nakumbuka kwa wakati niko na ubiri niseme kanisa yote inasema Papa wa Roma. Mara kuna watu Wakati nasema vile niseme haiko mubible. Balishaka mutia maroho zao, alishakuwa sana nani? Mungu.
ndio, ndio,
Mungu. Roho. Donc ukemusema deja umesema Mungu wake. Njoo ule iko na isha na sania anaenda mbinguni, mimi Mungu anamuita yeye ni nani?
ni mlaaniwa. Ndio.
Endeleza usomi frere.
Inaendelea hivi, maana atakuwa kama mti wa jangwa usio na majani.
Ndio ambo mtu mwenye anatumaini ameamini watu, yeye atakuwa kama mti yenye iko imojangwa mudesert, fasi kwenye hakuna maji, hakuna mvua, vedire ile mti inakuwa tu kule, haina kona majani, inakuwa kama inakauka.
Ndio,
Yeye ameamini nani? Watu.
ndio, wala hataona wakati
Endelea frere. Welo wala hataona wakati, hataona wakati mema inayokuja, hataona ile wakati, hata maana konsekwensi yake, problem yake ni nini?
mema yanapokuja.
Ameaitia imani yake kwa watu.
Ndio,
Watoto wetu wenye tuko humu sie wote tutie imani yetu kwa Yesu.
ndio, amina.
Yesu ndio baba yetu. Yesu anasema yoyote anayemwamini hatapata haya. Yesu anasema hakuna yule aliyekuja kwake atarudia kama alivyokuja.
Ndio.
Yesu anasema tukimwamini atatufikisha muuzima wake, tubakie yulu ya Yesu Kristo. Yesu ndio solution yetu, sie watoto wangu. Lakini wakati tunatoka kwa Yesu tunaenda kwa watu, tunakuwa walaaniwa. Ijapokuwa na tuko naishi deja tunakuwa walaaniwa. Endelea usome. Inasoma nini?
Inaendelea hivi, lakini atakaa pahali pakavu
Atakaa pahali pakavu.
katika jangwa, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na mtu.
Oui. Endelea chap chap. Oui.
Amebarikiwa mtu yule
Amebarikiwa basi mtu ule
anayetegemea Bwana.
anakaa. Oh, anayetegemea nani? Bwana.
Bwana
Or Efesie chapitre 4 verset 5 ya 6 inasema kwamba kuna Bwana Mungu.
moja
Mungu
moja,
Yeremia 10:10 inasema kwamba Bwana Mungu yeye ndiye Mungu wa kweli. Na Biblia inatuambia Bwana Mungu wetu ni Yesu Kristo.
ndio
Ndio Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayeamini yule Yesu Kristo. Ukibakia juu ya Yesu, ndiye beni. Heshima na mali itakufata, heshima itakufata, mali zitakufata, sijue uzima itakufata. Ndio maana siku ya leo kila mtu mwenye anashimama juu ya Yesu, baraka zifatane na wewe, baraka zifatane na wewe, uzima ifatane na wewe, mali ifatane na wewe, heri na baraka ifatane na wewe katika jina la nani?
na Yesu Kristo,
Kwa sababu unashimama juu ya nani?
Yesu Kristo.
Endelea usomi frere.
Inaendelea hivi, inaendelea hivi, kwake yeye Bwana ndiye tumaini lake.
Make wewe unaishi tu unajua gisi baba yangu hapa mama. Unasikia mama ale. Huko nasimama kule msoko huko naujisha. Usiagisi wengine biko nalia piaka. Acha kujilamande useme badi badi bashaenda wapi kwe? Yaani unajilamande, yani unaja lialia ndio kubatu. Wewe kuwa na secret moya. Omba hata roho. Useme Mungu, niko hapa najua gisi wewe ndio Mungu wa kweli. Kwangu hakuna hiki na hiki na hiki. Sema tu kimya, wengine wanajilamande wewe tu kuwa kimya. Mungu atapasua njia pasipokuwa na njia. Amen, amen, amen. Viadui vitabakia viko na zote wadu mama huyu mama huyu. Mewe uko na secret. Ba mama yangu secret yetu ni moja, c'est le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Yesu ndio secret yetu.
Amina.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema yoyote anayeita jina langu ataokolewa, atabarikiwa. Yohane 14:14 Yesu anasema muniite mimi kwa jina langu mimi Yesu, lolote mtakalo niomba kwa jina langu nitawapatia, kwa sababu imani yako iko juu ya nani?
Amina.
Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Malizia verse 7.
Verse 7 inaendelea, inasomeka hivi, inasomeka hivi: maana atakuwa kama mti
Verse 8, oui. Atakuwa kama muti
uliopandwa kando ya maji,
uliopandwa Asikia mko nasikia? Mwenye alibakia juu ya mshina ambayo inaitwa Yesu Kristo, yeye ni muti, sawa?
ndio
Biblia haiseme ni shina. Yeye lakini iko na muti, muti na mafee na hii manani. Yeye ni muti iliyopandwa kando ya nini?
ya maji,
Wakati umepandiwa kando ya maji, ile miti yote yenye mnaona kule iko na rangi ya vert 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 vert, c'est puisque maji iko ndani ya shina, na ile shina inapandisha maji muma ile majani, na majani inakuwa na sande. Ndio wakati uko ndani ya Yesu, uko juu ya Yesu, utakuwa na afya ya mzuri, utakuwa na mwenendo ya mzuri, utakuwa na pesa zinakufuata, utakuwa na heshima na baraka, vyote vinafuatana na wewe, paske rasine yako umetumainia nani? Mungu pekee, Bwana pekee. Kuna Bwana mmoja na jina lake ni nani?
ndio Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Kuna Mungu mmoja, jina lake ni nani? Yeye ndio shina yetu. Shina yetu haiko mwingine, ni nani?
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amen.
Shina yetu ni Yesu.
Amina.
Hakuna mwingine. Hakuna fondation nyingine yetu isipokuwa Yesu.
Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Deutéronome chapitre 28, 29 verset 18. Oh, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 18. Sasa msikie kosa yenye Mungu anatupatia. Sie wenye tumejua gisi shina yetu ni Yesu. Shina yetu ni Yesu. Shina yetu ni Yesu. Msikie kama Mungu anatuambia sasa hivi.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati
sura
sura 29 29 18. Inasemeka nini frère?
Inasomeka hivi: asiwe mtu katikati yenu
Asiwe mtu katikati yenu,
mume wala mke
mwanaume wala mwanamke,
wala jamaa wala kabila,
wala jamaa wala hata kabila fulani,
anayegeukia kwa moyo wake
wakati ule mtu anageukia, ndiyo,
mbali na Bwana Mungu wetu,
aha, anaenda mbali na nani? Na Bwana, ndiyo,
ili kutumikia miungu ya mataifa yale.
ili ambo ule mtu anageuka kuliko atumikie Mungu aliye wa kweli, amutumikie kwa imani pasipo kumuona, lakini na wewe unamtumikia, unamgeuka, basi unaenda tumikia miungu mingine. Tunaenda kuona basi mselelembesha hapo shapele. Nina baone pia Sana wanasema vile ambao unasema vya watu. Ibo njoo shapele, ibo shapele, njoo shapele. Mie sana ninasema mimi nakuwa problem. Tunaenda kuona umeshageukia miungu ya wengine, unaenda baba bwana wewe shapele unaishelembesha hivi.
Ndiyo
Ule ni mpagani wa mataifa, watu wasiojua nani.
Yesu Kristo.
Endelesha frère.
Lisiwe katikati yenu
Lisiwe katikati yenu
shina linalozaa uchungu,
shina, mnisikia?
ndio
Shina linalozaa nini?
uchungu
Uchungu. Unaweza achia pale. Isiwe katikati yetu shina yenye nazala nini?
uchungu
Oh, shina yenye kuzala uchungu haiko ya Yesu, ni ya nani? Ni shina ya shetani.
ya shetani. Ndio.
Vile shina ambayo inaleta neno yenye haiko parole de Dieu. Amina, amina, amina.
Amina.
Shina yenye inaleta uchungu ni shina inaleta neno ya haiko parole de Dieu. Oh, gisi tunaonaka da toutes les églises yenye mnaonaka huko. Vile yenye tunapigeka navi.
Ndio.
Wanakuwa eske wanafuata parole de Dieu.
Hapana.
Wengine yenye tulikuwa napiga, tulikuwa nawaambia kule kuropo sima tulienda hubiri.
Ndio.
Mtu anakia defendre, angalia yaani kunakuwa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Itawezekanaje Mungu Yesu aliyetoka mbinguni tena yeye anasema Baba, tena atakuwa baba namna gani? Ni watu ambao wanakuwa na shina ya uchungu, hawana parole de Dieu, hawana connaissance.
Ndio.
Walienda shangala sasa tunaenda démontrer divinité ya Jésus.
Gisi yule mwenye alikuyaka Mika chapitre 1 verset 3. Mungu anasema nitashuka kudunia ninakuya waokoa. Mwezai 34 4 ya 5 anasema kwamba mimi mwenyewe Mungu nitakuya, nitazalika katika kwa mwanamke, nitakuya waokoa. Tunaenda muendelesha kule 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 mwisho, na Biblia inamaliza kupitia hapo inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Milele.
Anatoka pale anasema hapana, basi Yesu kama alikuwa kama Mungu jua nini aliliaka kwa msalaba. Tunampatia mara mwa Esai 42:13 inasomeka nini? Oh, Yesu ana Mungu anasema nitakuya kwenye dunia na nitazalika kwenye tumbo ya mwanamke, na hata watakaponinasa wakanipigilia msumari nitalia. Mara moja. Amina, amina, amina.
Kwa haraka haraka.
Amina.
Ndio maana Yesu ndio baba yetu. Ukiona mtu analeta shina yenye inaleta uchungu, yaani mtu analeta penye haiko parole de Dieu. Ndio maana nyewe watoto wa Mungu nawaambia umkosee njoi. Kosee njoi ni msiachake. Kila neno yenye mnasikia kwa watu biko nasema, mkwe nauliza Biblia. Biblia inasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Usiambie mtu, usikie mtu anakuambia vitu vya mingi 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 na aleta tena verse na moja. Ule ni mpinga Kristo. Mimi ninaleta neno inavala verse. Inaleta neno inavala verse. C'est ça. Amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tubakie juu ya msingi, tubakie kushina. Mfano mwanamke moya hivi akaachaka bwanake, ati bwanangu, bwanake alifika kunivo akagonjwa, na wakati aligonjwaka pesa zote zikaenda ishia kwa hospitali, zote kwa hospitali. Wakati bwanake mkaza roho, wakati walimtiaka mkaza roho, wakazania kwamba wanaweza tafuta na serikali, unasikia, na serikali pale niitika kisi Mungu ya le Dieu est tout puissant.
Amina.
Mungu anawezaka na badilisha
Amina.
pesa. Akabakia mkaza roho kama umwe 2 mois. Mwanamke ata hapana. Majaribu. Ndio mwanamke ashaenda jikopesha kule, ashaenda jikopesha kule, ashaenda jikopesha kule, aisha kwa madeni. Na sasa mwanaume anafika kunivua anasema akosa anataka kufa. Mwanamke anaona mwanaume hana chianda. Ero dossier yote ndini.
Yeah.
Ha? Mwanamke alikula mbangu ati hapa hajakufaa haji. Miracle ya Mungu inaenda fanyika sasa. Mwanaume kama esprit gani ilifikaka mara moja akaanja imba nyimbo ya wokovu ya wokovu. Kumbe wakati alikuwa kanaimba na njoo vile iko napona. Bwana si akakuwa bie. Anatoka ku hospitali. Wakati anatoka ku hospitali, bwana yake bibi yake ashakula zala na mbango. Ashakaenda, ashakimbia. Bwana yake njoo ule anafika tena mwenyewe akuta watoto. Mali yote ishakaisha. Ishakaisha. Ishakaisha mali yote. Mbibi ashakimbia. Wakati anakimbia ikafika sasa wakati baba alishakuwa na force tena, sante imekuya, ibo anapata kope ya ONG par mois $15,000.
Mama e.
Un miracle.
Miracle de Dieu. Mungu anamponyesha hata anampatia kazi $15,000 par mois.
Miracle.
Niko nakwambia c'est la vérité.
Ndio.
Tena wanampatia contrat ya combien? Contrat ya une année. Donc calculer 15 000 fois combien? Fois 12.
Kufa hiyo.
Hata yo moko. Amina, amina.
Eh,
Amina.
Nina bwana anajiuliza kwa bibi yake alisikia hii habari namna gani?
nazosenga.
Atakuya atakia tiko anasema, oh ndio, anakuya tena nyuma. Na aje waza tena kama anakuya na morale ya hivi. Tena anakuya. Najua mama wakosema bongo, nimeshakaona wewe. Amina, amina, amina.
Amen.
Amina.
Kuko kosekase unatoka ku fondation. Amina, amina.
Amina.
Majaribu inaweza kufikia fasi, bakia pale. Kuko kosekase wakati unatoka mkitu, hata kisi tuko na anja humu. Wana kisi tuko na anja humu. Wengine wanatutupia, wengine niko nasikia wengine wanapita, kasoma kaja anja pale. Wanazania kisi tuko hapa watu wamehahamuka. Hapana, hapa haiko watu wa kuchunda chunda watu. Ici c'est la parole de qui? Jésus Christ.
Ndio.
Wakati hata unatuona hapa, labda unakuta namna udhaifu fulani fulani, hatuna vyombo, hatuna ngoma, wewe bakia. Wakati utaenda na Rose, ninatangatanga, ninaenda tena huku, ninaenda tena huku, kule kwenye unaenda tena unaenda anja kumwanza. Utatoka tena kule tena unaenda kuanja kumwanza. Tena nafasi nyingine, tena unaanza kumwanza.
Wakati unaanjaka kukitu unakuwa deja umekuwa muhistoria yake. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana kisi tuko hapa, kisi mnatuona hapa.
Ndiyo.
Kesho yetu haitakuwaka vile. Je vous dis la vérité, la vérité. Amina, amina, amina.
Amina.
Kesho yetu itabadilishaka.
Amen.
Mimi nawaambia hapa, video msiweke tunawaambia.
Amina. Ndiyo.
Eju. Kisi mko naona nje kuna hala nywele kumekuwa mamoto kama ngapi? Kuongeza kuna zawadi wenyewe hawakufika. Niko najua kisi mu 10 ans, 7 ans. Kwa hiyo tutakuwa kana tumejenga, haitakuwa kama moto. Ça sera des voitures bien.
Merci.
Ile ndio vérité.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ninawaambia, nasemea kwa madhabahu ya Mungu comme un serviteur de Dieu.
Amina.
Ninajua ile maneno itavala mwili mu maisha ya kila mtu au nom de Jésus.
Amina. Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ya mwanamke alirudiaka akakuya waye wakamkaribisha. Na wote mwanao anasema kola kukenzi mile we. Amina, amina, amina.
Amina.
Yolo na bakomensa ba mimi naona mtu akishona kwa huyu mwingine akose nisha kwa na homba homba akose. Ah, ninaacha commerce chishi. Ninaacha hii kazi akose. Weye. Baki donc secret yetu ni moja. Bakia kunini?
Fondation.
Ku Jésus.
Ndio.
Ya des fois unaona na kazi inaenda mubaya mubaya. Piga dua, piga magoti, piga magoti, sema Yesu, nifanye tena.
Nini?
Sie Yesu wetu anasemaka, amina amina.
Amina.
Mafame hela ete mwe kulete nieni shapitamo nikiona kwamba niko pia kasai. Nifanye kazi na katana, ninapiga magoti, ninapiga dua bien, ninapiga dua. Kuko kuomba na kuomba. Yeye mnaona toka baba tunasema muombe. Na baba, baba. Ile ni kuomba ya kuomba omba. Mesi yetu tunaomba a vérité, unasema na Jésus hivi. Hivi face à face. Jésus anakuambia fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Unaona mtu anafuata mie, unaenda fanya na nyingine kazi naye inakatala. Na nyingine naye inakatala. Na nyingine inakatala. Na nyingine inakatala. Bo, sasa nirudie mshamba, niongeze enda kandini. Kule nako unaenda unaanza lima, unaanza lima, nasikia ambo wakata walipita kule hivi. Tena unarudia useme iwa nifanye nini? Hauya toka kwenye shina kwanza njoo ikwambie kama ufanye nini.
Nini?
Amina, amina.
Amina.
Mwenyewe anajua kesho yetu seki
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa kumaliza nikamatie Matthieu chapitre 15 verset 11 à 13. Shina yetu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio baba yetu. Tuende wapi? Tuende mbali na Yesu. Yesu ndio anatupigania, yeye ndio anatuokoa, yeye ndio anatusaidiaka, yeye ndio baba yetu. Tuende mbali ya Yesu? Haiwezekani hata kidogo. Mathayo 15:11 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi. Si kitu kinachoingia kinywani kina samani. Si kitu kinachoingia kinywani kinachofanyiza mtu mchafu,
Haiko kitu kinaingia moyo wa mkinywa mtu kinafanya kuwa mchafu, ndio.
lakini kitu kinachotoka kinywani
Lakini kitu kinachotoka kinywani mwake ndio ni hichi,
ni hiki kinachofanyiza mtu mchafu.
ni hiki kinachofanya mtu huyu kuwa mchafu. Nioendelea.
Halafu wanafunzi wakakuja wakamwambia, unajua ya kama Wafarisayo
Alafu wanafunzi wakakuja wakamwambia nini? Wafarisayo
walichukizwa wakati waliposikia maneno hili?
walichukizwa wakati waliposikia maneno hili, ndio.
Lakini akajibu akasema, lakini mbegu, kila mbegu Baba yangu ya mbinguni asiyopanda
Akasema nini? Kila mbegu yenye baba wa mbinguni hakupanda
itaondoshwa.
itaondoshwa. Matie igana. Amina, amina. Jina yetu ni nani? Yesu Kristo. Sasa Yesu anasema mu maisha ya watoto wa Mungu kuko vitu vyenye vinakuwa kanaleta mablokaji kwa maisha ya mtu. Kuko mizizi ya asili za jamaa unaenda kuta zinaacha watoto wa Mungu wa mafere avase. Ulishimama leo unasema na mie leo ninashimama muimani. Mimi siku mbili tena unarudia nyuma. Ile nini? Ni misingi ama ni mashina zenye Yesu hakupandaka. Ndio Yesu anasema ile mashina zote zifanye nini? Atazio.
Ondoshwa.
Unaenda ona wakati tuko na huko yulu ya Yesu mia, lakini zambi ya pombe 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 Ingali tu mkinywa yako, kinywa yako. Ile ni misingi yenye baba hakupandaka. Ni sharti baba afanye nini?
Ndio.
Aiondoe.
Aondoshe.
Unakuta kwamba uko juu ya Yesu, lakini hamu ya umbaraga, ya umbaraka, ya uzinifu ingali juu yako.
Ndio.
Ile ni misingi yenye Yesu hakupandaka, ni sharti afanye nini?
Ndio. Aondoshe.
Unaenda kuta kwamba uko juu ya Yesu, lakini hamu ya matamaa za wanamke za masturbateur inakuwa juu yako. Yesu anasema ile hamu ifanye nini? Iondoshwe. Amina, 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 amina.
Amina.
Ndio maana Yesu Kristo anatuambia leo, Yesu anasema leo, kila msingi yenye papa hakupandaka ifanye nini?
Ndio. Iondoshwe.
Ifanye nini?
Iondoshwe.
Amina, amina, amina.
Amina.
Vyote vyenye viko kuwei vyenye havitukuze jina la Yesu, Yesu anawiko na hamu ya vitoshe, aviondoe. Biblia inasema mkitabu cha Yohane 1:29 anasema nini? Anasema kwamba Yesu ndiye amekuya ondoa yote ya shetani, yote ya dhambi. Yesu ndiye amekuya iondoa hamu ya bangi, hamu ya bangi, hamu ya masturbateur, hamu ya dhambi yoyote, hamu ya uchawi, hamu ya umbaraga, hamu yoyote ya dhambi ile haiko jo mwenye Yesu alipandaka, lakini mwenye alipanda ni shetani. Ndio Yesu amekuya leo mwenye jo shina yetu anakuya aitosha ili urudishie Yesu Kristo utukufu siku kwa siku. Amina, amina, amina. Ndio maana katika neno ya leo simama, tunaomba pamoja.
Amina. Ndio.
Ambia Yesu Kristo yote ambayo Bwana haikutukuze mu maisha yangu, mwambie Yesu Kristo akutendee, mwambie Papa akutangulie katika mambo yote ambayo inakulitia maambeshema juu siendelee mbele mkazi ya Mungu. Ambia Bwana aiondoshe. Mimi na wewe twende sote kwa maombi, tuombe Mungu wetu. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, kila misingi yote ya jamaa yote ambayo Bwana haikutukuze Bwana, ile ambayo haukutiaka mu maisha yangu, hali ya umasikini Yesu Kristo yote iondoe, hali ya uongo kwenye ulimi wangu yote uiondoe, hali hakika ambayo haikutukuze yote uiondoe, hali ya tamaa mbaya yote iondoe, hali yote ambayo haikutukuze Yesu yote uiondoe, maana wewe ndio Mungu ambao ulinisimamisha hapa, umenitia kwenye msingi wako Bwana.
Ya ushetani hakika Baba ya kila sehemu naikemea katika jina la Yesu Kristo. Uko Mungu unapendaka, hakuna aliye kama wewe. Kwa hiyo neno lako tumesikia ambayo kwa maisha yetu. Hakika Baba, hakuna aliye kama na wewe. Hakika Baba,
Ondoa, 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 ondoa yote ambayo haikutukuze, ondoa yote yenye haikutukuze mu maisha yangu, ondoa yote ambayo haikutukuze maisha yangu.
hakuna kama na wewe hakika Baba, natamka baraka kwa maisha yako. Hakika Baba, naondoa ambayo hakika Baba, katika
Uongo wa kishetani itoke, uongo wa kishetani itoke, tamaa zilizo mbaya zitoke, zote zitoke, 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 zitoke.
hakuna baraka kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye mipango yake.
Yesu Kristo, panda, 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 panda neno lako, panda neno lako, panda kweli yako, panda woga wako, panda woga wako, panda woga wako, panda woga wako ndani yangu, panda woga wako ndani yangu, panda neno lako ndani yangu, panda woga wako ndani yangu, panda woga wako ndani yangu.
Katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Seigneur Jésus, naombea mama yangu, umubariki, umubariki. Kila ambacho shetani ashapanda kwa maisha yake, na ikemee, katika jina la Yesu Kristo. Hakika Baba, upande kwa maisha kwa maisha ya mama yangu.
Yote ambayo haikutukuze, yote ambayo haikutukuze, yote ishindwe, yote ishindwe, yote ishindwe, yote ishindwe, yote ishindwe.
Hakika Baba, uweze kuwasaidia mama yangu, baba yangu, uwasaidie katika jina la Yesu Kristo.
Mamlaka yote ya muovu ambayo ilikuja juu ya maisha yangu, Yesu Kristo, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi juu ya maisha yangu, ninatangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Unatendaka Papa, Papa, napana baraka kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi katika maisha yangu, katika maisha ya familia yangu, katika jina lako Yesu Kristo.
Wewe Mungu uliye juu ya yote, ufanye kazi kwa maisha yangu.
Familia yangu ibarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ndugu yangu, katika hali ya maombi umesikia kwamba shina yetu ni Yesu Kristo, na Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura 2:12 kwamba wandugu zangu, kwa sababu mmeitwa ndani ya Yesu, msimame juu ya Yesu pamoja na oga.
Uko Mungu unapendaka, hakuna aliye kama na wewe Papa, katika jina la Yesu Kristo.
Hivi ambia Yesu Kristo, huyu mwenye amekuita unasimama juu ya msingi wake, mwambie aumbe oga wa dhambi maisha yako. Uogope Yesu, ogopa pia dhambi. Ambia yote ambayo labda ilikuwa ni udhaifu yako ya dhambi, ambia kwamba hakika Mungu akupatie woga na nguvu ya kukutosha katika ile hali. Mimi na wewe tuende sote kwa maombi, maana Yesu ndio nguvu yetu. Tuende kwa maombi.
Katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unapendaka, hakuna aliye kama na Mwokozi wetu.
Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakualika Baba yetu, unipatie nguvu, unipatie uwezo wa kukuogopa Bwana, unipatie uoga ya kuogopa jina lako, uogope yote Baba.
Hakika Baba, unipatie nguvu, unipatie ya kuogopa dhambi yoyote katika jina la Yesu Kristo.
Acha basi Yesu Kristo, jina lako lionekane
Mungu unapendaka, hakuna aliye kama na wewe Mwokozi wangu. Hakika Baba, sina mwingine kwa maisha yangu kama sio wewe Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakualika Baba, wewe Mungu uliye juu.
Hakika Baba, wewe unastahili kwa maisha yangu. Kwa hiyo Baba, nguvu yote ya shetani naifungia njia kwenye kazi yako, kwenye kazi yako isipate nafasi,
Asante Yesu Kristo, kwa sababu utaniachilia, nipatie nguvu Bwana, yote Bwana, yote Bwana, kabisa
Lolote.
Tufanye kazi.
Hakika wewe kama uko ndani yetu tutazaa matunda. Kwa hiyo Baba, nipatie woga, unipatie nguvu ya kuogopa katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Katika hali ya maombi basi, leo tuko siku ya kwanza ya juma. Biblia imesema kwa sababu sisi ambao tumeamini Mungu aliye hai na jina lake ni Yesu Kristo, Biblia imesema kwamba tutakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji. Na Yesu anasema hakika wale waliopandwa pembeni yake, sisi ambao tunakaa ndani yake, lolote tutakalomuomba atatupatia. Enda kuambia Mungu basi hitaji ambayo unakuwa nayo, Bwana mfalme wa ajabu akupasulie njia pasipokuwa na njia katika wiki hii ambayo tumeanza leo. Hitaji ambayo unakuwa nayo kwa kazi yako, kwenye jamaa yako, kwenye afya yako, kwenye vitu vyote ambavyo unakuwa navyo, vionyeshe Yesu, yeye mwenyewe atakutendea. Twende sote kwa maombi. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakualika Bwana, ninakuonyesha hii Bwana, ili nifanye kazi Bwana, jina lako, acha basi Bwana, jina lako lifanye makubwa, jina lako lifanye kazi, jina lako Yesu, ninakualika Bwana, usiniachilie Baba yangu, wewe ndio Baba yangu Yesu Kristo, na heshima zikurudie Bwana katika juma hii Bwana, acha ninapohubiri jina lako, nyosha mkono wako nipatie nguvu, wadhaifu wavunjike hapa Bwana, nipatie kazi yangu ya Bwana, niweze nikafanya kazi, kama Bwana, nakuomba Yesu Kristo nisaidie, pasua njia, pasua njia, nipasulie njia wanyang'anye mali yangu, uniletee Bwana,
Jina la Yesu Kristo, ni wewe ambaye unatenda, hakuna aliye kama wewe. Ulisema kwenye neno lako ya kwamba lolote mnaloomba kwa jina langu nitawafanyia ninyi. Baba, hakika Baba, angalia watoto wako kwa makazi yao iko na hamu ya pesa, kwa makazi yao iko na hamu ya pesa. Hakika Baba, kila mmoja ambaye amefika humu Baba, umbariki kwenye kazi yake, umbariki kwenye kazi yake. Angalia ya kwamba kwenye makazi zetu kuna hamu ya utajiri Baba, kila mmoja iko na hamu ya utajiri humu Baba, kila mmoja ambaye amesikiliza neno lako, hakika Baba umulinde, umbariki Baba kwenye kazi yake Baba. Kwa hiyo Baba, umpasulie njia pale ambapo hakuna njia, Seigneur Jésus, aone ni baraka, aone ni baraka katika jina la Yesu Kristo.
uniletee Bwana, mimi na watoto wangu hapa Bwana, sie wote tuone mkono wako Yesu Kristo.
Angalia Seigneur Jésus, kila mmoja kwenye kazi yake, umubariki, umubariki, watu washangae, wakose kama baraka inatoka kwako, ni wapi wapi.
Mungu ni wa kweli, hakuna mwingine kama wewe. Unatosha, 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 unaenea. Tenda kazi kwetu, tenda kazi kwetu, tenda kazi kwetu, hakuna kitu kinashindikana kwako Yesu.
Kwa hiyo Baba, tunakuomba Seigneur Jésus, uweze kutubariki kwa makazi zetu, utupatie pesa katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo.
Asante Bwana, wewe ndiye Mungu wetu wa kweli. Uko washindi, tuko washindi ndani yako. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa na vigelegele, tumshangilie kwa neno ya leo. Mungu awabariki. Amina.